Kituo cha afya cha Kirando katika wilaya ya Nkasi kinatoa huduma kwa vijiji zaidi ya 20 katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Katika kituo hicho wodi za watoto na kina mama zimekuwa ni ndogo sana ikilinganishwa na idadi ya watoto na kina mama wanaohudumiwa kituoni hapo. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza wodi kulingana na mahitaji ya sasa?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha wodi ya kina mama na watoto katika kituo cha afya cha Kirando, tathmini ya awali imefanyika na kubaini kuwa zinahitajika shilingi milioni 250 ili kukamilisha ujenzi huo. Baada ya kukamilika kwa tathmini hiyo, serikali itaweka katika mpango wake wa bajeti wa halmashauri ili kuanza ujenzi wa wodi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na umbali wa kituo hicho kutoka katika makao makuu, serikali imepeleka gari la wagonjwa ili kuboresha huduma za rufaa kwa akina mama na watoto. Aidha, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017, halmashauri imeweka kipaumbele katika ujenzi wa kituo cha afya kata ya Kabwe ili kiweze kuhudumia wananchi wa Korongwe na Kabwe ambao wanahudumiwa na kituo cha afya cha Kirando.
Mheshimiwa Mwakang'ata.
Asante mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa tatizo hili limeikumba pia hospitali ya Namanyere Nkasi Kusini, na kwa bahati nzuri serikali imejenga majengo ya wodi, je, ni lini sasa serikali itakabidhi na kufungua majengo haya? Swali la pili, azma ya serikali ni kuwa azma ya serikali ni kuwa kila kata kuwa na kituo cha afya na kila kijiji kuwa na zahanati. Je, ni lini vijiji hivi vinavyotegemea hospitali ya Kirando vitapatiwa zahanati?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipende kushukuru kama facilities zimekamilika sasa bado kuweza kufunguliwa. Nadhani ni kikubwa zaidi tutawasiliana na uongozi wa mkoa kule kuangalia utaratibu tukishirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya ili mradi kwamba vifaa hivyo vikisha kamilika basi hospitali iweze kufanya. Hilo ni jambo ambalo tunasema kama serikali tunalichukua kwa ajili ya kwenda kulifanyia kazi ili mradi wananchi waweze kupata huduma. Lakini ajenda ya pili ni kwamba jinsi mchakato wa ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tuna karibuni ya kata 3390, lakini vituo vya afya tulivyokuwa navyo ni vituo 484. Maanake tuna gepu kubwa sana ya kufanya. Ndio maana leo hii waziri wa afya atatebo bajeti yake hapa ikionyesha mikakati mipana kwa ajili ya kufikia maeneo mbalimbali. Lakini tukijua wazi kwamba katika hao wenzetu wa eneo hili kwamba wana changamoto kubwa sana, na nikifanya rejea ya Mheshimiwa Kesi hapa alichosema mara nyingi sana, hichi hasa kituo chao cha Kirando, na yeye alikuwa akiomba kwamba ikiwezekana iwe hospitali ya wilaya kwa mtazamo wake, lakini alikuwa akifanya hivi ni kwa sababu wenzetu wa kule wa pembezoni wakati mwingine wanapata wagonjwa wengine mpaka kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Kwa hiyo kama serikali naomba tuseme wazi kwamba tutashirikiana vya kutosha, na mimi naomba nikiri kwamba katika maeneo yangu ya mchakato wa kuweza kutembelea, nina mpango baada ya bunge hili la bajeti kutembelea katika mkoa huu ili mradi kuangalia changamoto zinazokabili, ili mradi kwa pamoja tuweze kuzitatua tukiwa katika ground pale pale lipi linalokabili wananchi wetu.
Asante. Sema na jina lako.
Nakushukuru. Naitwa Bobali, mbunge wa Mchinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa matatizo yaliyopo katika mkoa wa Katavi yanafanana kabisa na matatizo ya kituo cha afya cha Lutamba katika jimbo la Mchinga, kumekuwa na kuharibika kwa mara kwa mara kwa gari ya kituo kile. Je, wizara haioni kwamba kuna haja sasa yale magari yaliyochakaa kuyakompensate katika vituo vyote ambavyo vina magari yaliyochakaa wakapewa magari mapya?
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Bobali, naomba tumelisikia hilo. Lakini mimi nikijua kwamba hapa tulivyokuwa tunapitisha bajeti tuliona vipaumbele vya kila halmashauri. Wengine walitenga gari, wengine wakatenga vituo vya afya. Ni kweli kwa sababu magari yamechakaa, lakini nadhani tutaangalia. Lakini jambo kubwa ni kwamba kama halmashauri tunapokaa katika priority zetu katika mpango wa bajeti, ni vyema zaidi kuona kwamba kama gari limechakaa basi tutenge bajeti maalumu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata gari jipya ili mradi kuondoa gharama za matengenezo ya kila siku. Lakini kama serikali tumelisikia hilo, lakini niwahamasishe sasa katika maeneo ya vipaumbele tuangalie lipi hasa ni kipaumbele cha wananchi katika eneo letu husika, ili mradi wananchi wapate huduma bora.
Asante, tunaendelea. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Sikudhani Yasin Chikabo.
Hospitali ya wilaya ya Tunduru inayohudumia majimbo mawili ina tatizo la gari la kubebea wagonjwa, ambapo gari lililopo ni moja na linaharibika mara kwa mara. Ni lini serikali itapeleka gari jipya katika hospitali ya wilaya ya Tunduru? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu waziri Selemani Jafo anaendelea kutoa majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sikudhani Yasin Chikambo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2016-2017 Halmashauri ya wilaya ya Tunduru imetenga shilingi milioni 141 kutokana na mapato ya ndani ili kununua gari la wagonjwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Tunduru. Vilevile katika mwaka huo zimeombewa shilingi milioni 300 kupitia maombi maalum ili kununua magari mawili kwa ajili ya vituo vya afya ili kuboresha mfumo wa rufaa kwa wagonjwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa azima ya serikali ni kuhakikisha magari hayo yanapatikana kwa ajili ya huduma ya afya.
Asante Mheshimiwa Chikabo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Chikambo sio Chikabo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ikumbuke kwamba wilaya ya Tunduru tumeendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa kutoa kura nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ikumbuke kwamba wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2014 alitoa ahadi za kutoa magari ya ambulance katika vituo vya afya vya Narasi na Kapanya na Matemanga. Kwa hali ile ya kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, naomba sasa Mheshimiwa Naibu Waziri aniambie ni lini sasa ahadi hiyo itatekelezwa. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sikudhani Yasin Chikambo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ahadi hii kwanza imetolewa na Mheshimiwa Rais aliyopita, na ahadi hii ni ahadi ya serikali, na ndio maana nimesema katika mchakato huu sasa hivi kuna gari la wagonjwa, bajeti imetengwa kwa ajili kupelekwa hiyo. Lakini umesema maeneo mbalimbali ambayo yanaguswa, Mheshimiwa Rais ambaye mstaafu ametoa ahadi hiyo. Hii ni ahadi ya serikali, na najua wazi katika mkoa hule kwa sababu una vipaumbele vingi sana, sio ahadi hiyo peke yake. Mpaka hapa Mheshimiwa mbunge aliniambia kwamba mpaka walikuwa na ahadi ya mkoa mpya wa Selous. Tunajua hii kama ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kwa sababu ni maeneo haya yana vipaumbele maalum, naomba nikwambie kwamba ahadi ya serikali iko pale pale. Katika mchakato tunaondoka nao tutahakikisha kwamba ahadi ya Mheshimiwa Rais inatekelezeka ili mradi wananchi wapate huduma bora.
Asante Mheshimiwa Profesa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa tatizo la Tunduru huko linalingana kabisa na Korogwe vijijini na Korogwe mjini, ni lini serikali itaifanya hospitali ya Magunga iwe hospitali teule?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa ndugu yangu Ngonyani kama ifuatavyo. Hospitali ya Korogwe mjini, juzi juzi nilipita pale katika ziara yangu wakati naenda Arusha, nilitembelea hospitali ile na nikaona kwamba congestion ya watu pale na mahitaji yake, na kwamba iko basi barabarani, ni kwamba na bahati nzuri naibu waziri wa afya juzi juzi alifika pale, hali kadhalika waziri wa afya alifika pale. Naona kwamba haya yote naona kwamba ni kipaumbele hospitali ile kuwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, ili mradi kufanya hivyo. Ninaamini mchakato unaohitajika ukikamilika na mahitaji yote hasa yanayotakiwa kwamba kwa kuifanya hospitali ya mkoa ukikamilika, basi nadhani serikali haitosita kwamba kuhakikisha hospitali inakuwa hospitali ya mkoa kwa vigezo vitakamilika na kutokana na maelekezo kutoka Wizara ya Afya.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Kanyasu Constantine.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu ilijengwa na mradi wa GGM kusaidia.
Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri Jafo, nataka kuongezea kwenye swala la muundo na mgawanyo na setup kwa kuzingatia maeneo katika utoaji wa huduma ya afya.
Tumeongea na waziri wa afya, tumeona liko tatizo la catchment areas, namna zilivyowekwa na uwiano wa vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, na ziko nyingine ambazo maombi yako mengi sana wakiomba zipandishwe madaraja. Ingawa utaratibu unaanzia huko huko chini, kuanzia kwenye kata, kwenye wilaya kwa maana ya halmashauri. Hata hivyo, tunaona haja ya serikali kukaa na kufanya sensa maalum ya kuweka mfumo wa utaratibu mzuri ili tuende kwa utekelezaji ambao utastahiki. Kwa mfano, haiwezekani ukakuta catchment area ya kata karibu 4 kukawa hakuna kituo cha afya, lakini kituo cha afya kimeelekea upande mmoja. Kwa kuwa tuna uchache wa rasilimali, lakini iko haja ya kufanya sensa hiyo ili baadaye tuje na mpango kazi maalum kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tutakaopanga mipangilio mzuri wa vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za mikoa kulingana na mahitaji ya wananchi.